Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa anakutana na Mwananchi akiwa tayari ndani kutazama mechi dhidi ya Yanga na Club Africain ya Tunisia. Mwananchi, mambo vipi?
Naam. Poa.
Naona mapema tu umeshaingia uwanjani.
Ndio, nakuja kushangilia timu yangu. Ndio.
Unavyoiona Yanga leo ina nafasi ya kufuzu
Vizuri. Kwanza tunaamini kwamba hapa lazima tushinde nyumbani, kwa sababu hapa nyumbani lazima tushinde. Ili marudio angalau tufanye mambo mazuri huko, angalau tutafute suluhu, basi tutakuwa tumepita, kwa sababu tukitoka na goli nyingi 3 4 sawa, tutakuwa tumefaulu.
Kwa nini lazima mshinde?
Ni kwa sababu tumekosea kwenye Champions League. Sasa kwenye shirikisho lazima tushinde, kwa sababu imani ya sisi mashabiki na wanachama irudi kwenye klabu yetu. Ndio.
Endapo ikitokea sio lazima, endapo ikitokea Yanga kapoteza leo, wananchi mtakuwa mna kipi cha kuongea? Na wakati kwa nyinyi mashabiki mnasema ni lazima tushinde, lakini pia tumemsikia hata rais wa klabu akisema kwamba vyovyote vile Yanga lazima ishinde na ifuzu kwenye hatua inazofuata.
Ndio, kwa sababu kwanza rais wetu amewekeza, klabu imewekeza wachezaji wazuri ambao wanatufaa. Lakini matokeo ni kawaida. Kwenye mchezo kuna mambo matatu. Kuna kushinda, kushindwa na suluhu. Sawa brother? Kwa hiyo lazima hayo matokeo yatokee. Tokea yote hapo tumetoka huko mbali, lazima tunaenda kwenye shirikisho tushinde, tuende makundi, ndio lengo la rais. Hata na fikia kocha wetu ameongea jana kwamba lazima afe kwa sababu ya nini? Tufaulu. Ndio.
Kocha alizungumza kwamba kuna wachezaji ambao ni majeruhi, wachezaji muhimu ambao wanategemewa na klabu kwenye mechi ya leo watakosekana. Unaitazamaje hiyo kukosekana kwa wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Yanga leo kwenye mechi hii muhimu na mechi kubwa na ngumu ya kuipeleka Yanga kwenye hatua inayofuatia, hatua kubwa wa Confederation Cup Africa?
Mi upande wangu nafikiri ni mbinu za mwalimu. Kwa sababu gani? Alitaka kuficha wachezaji wazuri. Kwa sababu kama ulivyomsikia, ulisikia interview ya nani, ya kocha wa Tunisia, aliongea kwamba anajua baadhi ya wachezaji wa Yanga. Na lazima kocha afiche, kwa sababu tunajua ni Mtunisia naye anajua mbinu zao. Lazima afiche kikosi, ila na imani kikosi hicho kizuri kizima, wote ni wazima, hakuna ambaye yuko majeruhi. Hasa wale ambao tunawategemea wote wote wapo. Ndio.
Unahisi Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda leo kuliko Mwarabu?
Ndio, tunashinda. Tuna nafasi kubwa 90%. Ndio.
Klabu Afrika zao zinawabeba, wana rekodi kubwa kwenye michuano ya kimataifa, rekodi kubwa kwenye kombe hili la CAF Confederation Cup. Hiyo unaitazamaje?
Mimi nafikiria ukubwa wa timu sio ndo matokeo. Nafikiria ukubwa wa timu, ungefikiria vizuri sana TP Mazembe, nafikiria nyumbani kwao wangeshinda ile game. Ila si wamefukuzwa kule kwenye Champions League. Kwa nini? Kwa sababu ukichunguza historia ya timu kubwa na matokeo ni tofauti, na ndio maana wenyewe wameshuka kwa shirikisho. Kwa hiyo sisi hatujali masuala ya timu kubwa nini, lazima tushinde. Ndio, lazima nyumbani tushinde. Ndio, naamini 100% tushinde leo. Hey.
Yanga haina rekodi nzuri wanapokutana na Waarabu. Mara nyingi wanapokutana na Waarabu, mara nyingi huwa anatolewa. Nyumbani anaweza akabahatika akapata moja, akifika kule mambo yanakuwa magumu, anabanwa mbavu. Historia inayabeba pia Waarabu.
Mwandishi wa habari usiongee hayo, maana usikariri mambo. Masuala ya ukariri kariri ndugu yangu achana nayo. Lengo kuu kwamba tushinde nyumbani. Kila mtu acheze game yake. Sasa hapa nyumbani tushinde, afu na kwenyewe wao tunajua mipango mingine. Ni kama tulivyotolewa kwenye Champions League, unajua wale wenzetu wa Arabu walikuja na plani kwamba waje kuziwia na kweli walifanyikiwa. Ila katika mazingira yetu uzembe wetu, maana kwa nini? Tulipata nafasi nyingi lakini tukuzitumia. Lakini wachezaji nafikiri Fiston Mayele ameongea leo kwamba lazima makosa aliyofanya hata yarudilia tena. Na naamini kwa sababu kikosi kimeongea wazi, wachezaji wazuri, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Ndio.
Unavyoiangalia wewe michuano hii ya kimataifa, ukiangalia Yanga vile ambavyo wanacheza, unahisi kwenye hatua ya group stage kuna nafasi yoyote ambayo unaiona pale?
Ndio, nafasi ipo. Nafasi ipo kwa sababu najua tumejiwekea malengo makubwa. Na rais wetu ameongea wazi. Nafikiri umemfuata vizuri sana kwamba tumekosea, na najua sehemu ambako tulikosea lazima turekebishe, na lazima tupate ushindi.
Lakini mwananchi, kauli mbiu iliyopita kwenye michezo iliyopita, ukumbuka kwamba mlisema kwamba iwe jua iwe mvua, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo.
Ndio, ni matokeo hayo, ni matokeo kakaangu, usiwe na wasi, na maana ni maneno tu tuliongea kwa kuhamasisha, lakini yametokea hayo, sasa tufanyeje? Kwa hiyo tuache.
Kwa hiyo mimi mwenyewe mwanachama. Kwa hiyo niseme bana, kuanzia leo natoka kwenye wanachama, haiwezekani. Lazima tuhamasishe kama wanachama wa mashabiki, tusapoti timu yetu afu tufanye vizuri. Ndio.
Kocha Nabi anakutana na ndugu zake leo.
Vizuri na lazima tushinde. Ndio. Ameongea wazi kwamba anawajua, anajua plani zao zote, lazima tushinde leo. Ndio.
Je, wao wa Tunisia hawajui mbinu za Nabi?
Ni kweli wanajua, ila sasa kikosi ndo kilipo bora. Kwa sababu gani? Nafikiria ukiangalia mchezaji moja moja upande wa Yanga wengi wazuri tena wana uzoefu. Alafu anaongea kwamba wale wachezaji wa Tunisia si wazuri zaidi. Lengo tu kwao wanakuja ni kutafuta kama ni kusuluhu.
Si wazuri kivipi? Nani kasema hivyo?
Sawa, Kipanga si walicheza Kipanga hapa nyumbani kwao.
Kipanga alikufa saba kule.
Sawa, ila nyumbani si walisuluhu. Sasa kule tunajua wenzetu Waarabu wana mambo yao ya ajabu ajabu. Ametokea haya kutokea. Lakini na sisi tunajua kwamba kwale haya yalitokea, hatuyarudili makosa yetu. Ndio.
Kwa hiyo leo Mwarabu anakufa.
Lazima leo akufe.
Ukiangalia angalia hivi kama ngapi hivi anakufa Mwarabu?
Zaidi ya mbili.
Zaidi ya mbili.
Yeah, zaidi ya mbili anakufa.
Kwa hiyo leo tuweke mbili.
Lazima tuweke mbili.
Bwana fresh. Mwananchi, inakuwaje ndugu yangu?
Safi bro.
Kama kawaida?
Kama kama.
Mambo vipi?
Sisi leo tupo kwa ajili ya kupokea ushindi wa goli 3 na pointi 3.
Goli tatu tatu na pointi 3.
Na pointi 3. Yaani bila
Zile mbili za mwezi huo unaongeza moja.
Yaani huyu bwana lakini sikakosea. Lakini leo tuna goli 3 na pointi 3 mbele ya Professor Nabi. Yani ukiachana na yote kwamba sare naye 1-1 tukaenda kule tukapigwa, lakini tutajua makosa yetu tulikosea wapi. Lakini kutoka tupo na mtu mmoja ambaye anaitwa Nabi. Yaani ni profesa. Yaani tusizungumze heshima yake. Alishajua amekosea wapi, afu isitoshe Tunisia ndipo alizaliwa, ndipo alipokulia. Kwa hiyo wale Club Africa anajua tabia zake. Ndio unajua wachezaji wao watatu. Wachezaji watatu ambao ndio wachezaji ambao wa kuogopewa. Yule beki wao ambaye ametokea Ufaransa, kuna jamaa mmoja amesajiliwa kutoka Nigeria na kuna jamaa mmoja kama sikosei ametokea bara gani hili. Hao ndio watu ambao wana madhara tu. Lakini tukiachana yote, Yanga ni kikosi kikubwa, alafu Yanga ni klabu kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunachoomba na Yanga wote leo tuungane, tuishangilie klabu yetu, tusivunjike moyo kwa matokeo ya nyuma yaliyotokea. Leo ni siku ya Nabi ya kutupa furaha wana Yanga, na nina imani pia wachezaji wamejipanga kwa ajili ya mechi ya leo, na pia sifa nyingi apelekewe Engineer Hersi, rais wetu wa klabu, kwamba kuna maandalizi makubwa yamefanyika kwa ajili ya klabu yetu ya leo. Yaani leo tuna jambo letu wana Yanga. Kwa hiyo kiufupi wana Yanga wote leo ni siku ya kufurahi, na pia napenda kuahidi wana Yanga kwamba mechi ya marudiano ya tarehe 9 ambayo itafanyika Tunisia, kwamba tunaenda kurudi tukiwa tumeingia kwenye group stage. Kwa hiyo hivyo bwana wana Yanga wote kwamba leo tupo kwa niaba ya kushangilia pointi 3 na magoli 3. Mwarabu anakufa leo bila ubishi, yani Mwarabu anakufa. Mwarabu anakufa kwa sababu
Jeuli ya wananchi wananionyesha hadi gazeti watakimbiana. Bwana.
Kwa sababu leo ukiangalia kuna mtu anaitwa BMWC Bernard Morrison.
Morrison.
Alafu vile vile ukiachana Morrison tuna watu wako, kuna Aziz Ki, kuna Faisal, kuna Yannick Bangala. Sasa unatokaje kwa mfano? Na pia kwamba tunachomshukuru Nabi kwamba ni mtu ambaye anajua kupanga kikosi chake kwamba nimekosea wapi nifanye, na Nabi arudii makosa. Na ndio maana hata mtani anakuwa leo anakuwa na pressure, anajua kabisa Nabi anakuja kuua.
Wananchi inasemekana kwamba bwana, kwa kuongea mko vizuri kweli, yani kwa sababu kwa kuongea mnajipamba kweli kwamba leo tunaua mtu leo, lakini inapokuja swala zima la kumaliza shughuli mambo yanakuwa zofuri hali.
Ndugu mwandishi, labda niongee kitu kimoja ambacho nataka kukuhakikishia leo kwamba wana Yanga tunaongea kutokana na kikosi tulichokuwa nacho. Tuna kikosi bora. Kama huna kikosi bora huwezi kuongea. Na tunasema kwamba tulishateleza au tulishajigonga, hatuwezi kurudia makosa tena kwa sababu tuna watu wametuzunguka. Na imani katika mpira, yani tuseme mpira, yani makosa ni moja ya jua kwamba tulikosea wapi. Ila leo nataka nihakikishe kwamba leo kwamba Mwarabu anakufa goli 3.
Mwanangu.
Yani goli 3 leo. Amini kwamba Goli 3.
sema vile vile kwa Al Hilal.
Al Hilal na hatukatai kwamba tuliharibu wenyewe mechi taifa. Al Hilal wa kawaida sana. Yani at least hata tunacheza nao leo kwamba leo wana watu ambao kidogo, lakini ukiachana nayo leo lazima afe Afrika, Club Africa ya Tunisia leo tunamgonga goli 3.
Goli tatu.
Goli tatu.
Wananchi mtatoka mnalia hapa.
Goli tatu leo, yani ukae ujue kabisa leo goli tatu.
Endapo likiwa moja zisifike tatu itakuwa.
Hapana, yani hatuwezi kushinda goli moja kutokana na kikosi na kutokana na madhaifu ya wale watu tushajua, na tushajua madhaifu yetu tulikuwa tulikosea wapi. Lakini leo ukae ukijua kwamba Mwarabu anakufa goli tatu.
Goli likiwa moja utaumia sana.
Mimi kuumia siwezi kuumia kwa sababu ni moja ya matokeo, lakini mimi najua kabisa leo tunashinda goli tatu, yani bila ubishi. Yani ukae ukijua goli tatu leo tunashinda. Hilo moja umezungumzia wewe, lakini leo wana Yanga wote asilimia kubwa wanajua kabisa leo Mwarabu anakufa goli tatu.
Bwana, ni wananchi hao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anapiga nao story kuelekea mechi ambayo itachezwa baadaye. Yanga akiwa mwenyeji kumkaribisha Club Africain ya Tunisia. Bwana fresh baadaye.
Haya.
Poa.